What's up, man? How is episode 1, man? How are you doing?
I'm good.
What is the Luna Above? What is money? We back with another episode, man. Keep on subscribing, like, share, and comment so that we know kazi yetu iko sawa hapo nje.
Mhm.
Bado tuko na mbwege mwenzangu anaitwa sijui nani.
Mi si bwege wewe.
Hebu kwanza niambie jina yako ya M-Pesa ni nani? Sema ukweli ama niseme? Sema ama niseme?
Usiseme.
Sema ama niseme?
I'm Asha.
Asa nani? Guys, huwa anaitwa Magdalena.
Kweli. Niseme yako.
Hebu mtumie pesa.
Guys, huyu anaitwa niseme.
Sema tu, mimi siogopi.
Eh?
I can even help you to say.
Ati Steven.
Steven's a nice name, man.
Mm.
First matter who was first matter.
Ah, Steven.
Yeah.
Anyways, guys, I'm Asha Clemens, your co-host hapa Woda This TV show.
Clemencia. Clemencia.
Clemens.
Nani alikupatia jina?
It's a unique name.
I'm sorry to ask, but nani alikupatia jina? Nani alikaanga tu chini akaona tu Clement. But Clement. Clement ni jina ya mwanaume.
Oh, huoni ni jina unique hiyo? Clemens. Clement ndo ya mwanaume.
Ya mwanaume.
Mhm.
Clemens. Clement. Clemens. Stephanie. That's a lady, right?
Stephanie.
Stephen?
Steven is a guy.
Stephen Sagai.
Steven. Steven, hebu change jina yako by the way. And you're happy. You're proud of your name. Yeah?
Director, niweke hiyo light vizuri bwana, inanimulika macho, weke kama ilikuwa inaangalia hivi kama ile time. Ah, huku juu kidogo. Basi, tuko sawa. Kwa inamulika macho kidogo. Clemens, ah, sorry. Asa.
Asha.
Asa.
Yeah.
I am a proud Luo, by the way. Kitu isikudanganye eti nikisema Asa nitaaibika. I am a proud Luo and if I'm even saying it knowingly. Asa.
Okay. Oh.
Samaki. Fish. Sema zako tukisonga.
Fish. Fish.
Nyinyi mko na nini gani? Like sisi tuko na SH na S. Nyinyi like siweni mtaita.
Mhm. Tuko na?
Mna kwa nini?
Sisi Kiswahili yetu inakuanga perfect.
How long do you take to move on? Usiseme point yangu.
Point gani?
Usiseme point yangu.
Point gani? Point gani?
Usiseme.
Ati how long?
Do you take to move on
Move on wapi? Kutoka wapi?
from a relationship to a relationship? If you are
How long?
Guys, asitudanganye, tunajua. Tunajua.
Nikiheal.
Ukiheal.
Yes, after nimeheal ndo nita move on.
So una heal after how long?
Ina depend how like the heartbreak ilikuwa kwa my previous relationship. So maybe probably maybe after one year.
Uh-huh. 1 year, yani mtu amekaa tu. Hey, yani, mbona mko serious na
Kwani si we huwezi we tuambie.
1 year mtu amekaa tu hivi bado.
We tuambie how long unaweza move on.
Aya, so let me ask you. In this span of 1 year, tuseme huyu boys wako mwenye like that man mwenye amekupea heartbreak, that ume heartbreakiwa naye,
Mhm.
ameamua kurudi.
Anarudi kufanya nini? The moment nimetoka hapo ni hivyo.
But you are still single.
Si I'm okay. Kwani ilisemekana ukikuwa single is a crime? Guys, kukuwa single is a crime kweli? It's better ukuwe single kuliko kukuwa na a useless man. Oh sorry. Kukuwa tu na partner we.
Guys, ametuita useless. Like ametuita, are you complete without a man? Be sincere. Are you complete without right now?
At am I complete?
Yeah. Can a lady be complete without a man? Najua ladies wana comment hapo chini, yes, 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 which yes, which yes. Are you complete without a man?
Of course huwezi kuwa complete without a man. The same way huwezi kuwa complete without a lady.
I can.
You can aje
I can, man. I can be complete without a lady. But I've been complete for 14 or 15. Nimeanza kudate nikiwa 17. I've been complete for 17 more years.
17.
Yeah. Seven, nimeanza kudate nikiwa 17 years.
Ndio kitu nasema.
Okay.
Eh.
Sawa, we ebu back to our topic sasa.
But she still end up nini? How long do you take to move on?
Ndio nataka utujibu.
Mimi
Yes, mi nimesema nikisha heal probably itateka a year.
na sina na wachana na wewe, kesho niko na Adhiambo. Kuja.
Ndio hawa sasa guys.
Anyango ameleta kichwa.
Watu cha Homa Bay.
What chama they say? Like, okay, I don't know if it's just for our tribe, sorry, tribalism nayo tuliachana nayo. But sijui ni sisi ndio Wajaluo sana ama we are just on the right track.
Kwa nini?
Like begging, nini nini. Si ukiachana na mimi it's okay, we are no longer together. I move on with my own life. Mi sinaachana na wewe leo usiku, kesho asubuhi.
Okay, hii kuachana.
Atieno uko free, tupatane.
Hii kuachana na Atieno. Atieno usikuje hapa. Huyu atakupoteza. Sasa turudi kwa de.
Na mbona Atieno, mbona ako na wivu akisikia unataka kukuja? Uko na shida?
Hapana, iko sawa. Atieno kuja tu. Acha Atieno akam.
Usikuje, sina pesa. Eh?
Kwani anakuja juu ya pesa? Unaona venye nyinyi huwa mnatumisquote ama tutasema aje? Mnaonanga tu dem akitafuta guy ni juu ya pesa. No, we can make our own money.
Mapenzi bila pesa.
We can make our own money. Sawa. Sasa ukikuja it's a bonus tu.
Ah, sema point yako.
Say, lazima nikikosana na mtu. Okay, wacha nikuulize hii umeachwa ama umeachana?
Na mbona hii topic uko down, like you are not venye ulipiga episode ya kwanza ama nimekugusa. Nimekugusa right now she's going through heartbreak. Bado hajamaliza one year. Kuwa na psych madam. Hata kama ni na sinaona uko down.
Heartbreak gani?
Sasa like hauna psych kama ile ya kwanza.
No, like sijai pitia heartbreak. Sina sema tu kwa perspective.
Ah, eh. Ajai. Rudia.
Ni kitambo tu aliniachanga kitambo.
Hujaipitia heartbreak?
No,
Like you don't know the experience of heartbreak.
nishaipitia.
Cameraman zoom ye tuone ye vizuri. Zoom ye, zoom ye.
Nishaipitia. But ilikuwa kitambo sana. Yeah, hiyo time sikuwa najua venye. Oh. Wacha tuachane na hii story but ilikuwa tu kitambo.
Tuseme.
Nilikuwa mtoto mdogo.
Kitambo how long?
Nilikuwa new kwa relationship.
New which year?
Wewe mbona unataka kuuliza hizi maswali mingi?
Sinakuuliza maswali because unasema one year yote mtu anaheal nini na ushaachana na mtu. One year
Sasa kwa hivyo mtu hafai kuheal.
anaheal nini? But you can heal in the next relationship.
Imagine umetoka.
Ule anafanya unasahau huyu.
So wewe umetuambia aje? Wewe umetuambia aje? Umetuambia ati kesho unaruka kwa meaning nani ulikuwa na Atieno, ni Atieno alikuwa backup.
20 20 kesho asubuhi nimeanza. Guys, sijasema eti nilikuwa na Atieno.
So inamaanisha tukiwa in a relationship already alikuwa in the picture.
Which backup?
Ndio uniache sahii kesho upatane na Otieno.
Si Otieno, Atieno. Like si unaleta kichwa leo, kesho asubuhi Atieno ako kwa line.
Sorry, ni Atieno.
What? We have no time of wasting, man.
Ah, okay.
We don't have time to waste. Like if we moving on, okay, in short, we sorry, but let me say, we don't put all our head on relationship thing. Life must move on, by the way. We focus on serious things and important things. A relationship can't huwezi nijua
So after me break up, it's kesho yake already uko na someone else, mnaanza relationship
Sijasema, but as soon as possible. Atieno akikuja sawa, tunaendana na Atieno.
as soon as possible. So ni how long unaweza kaa ndio move on? Acha tudanganye, si ndio?
Mimi sijai wachwa.
Tuambie tu, eh?
Sijai wachwa.
Wewe ndio umekuwa ukiachana.
Like if I see a red flag, sinaona tu huyu hatuwezi endana naye pahali. Let me boost boost, nikipata Tieno,
Mbona una boost? Na already ushaona mwezi enda na yeye mahali.
kisa tuende.
Una boost nini?
Like sina tunasukumana tu, like if I just, okay, can I use you as an example?
Unamtumia, unamtumia.
Just please. Guys, hataki nimtumie as example. Sas, for example, niko na Atieno. Atieno mentality ama mama maybe level of maturity ama ako na red, you know what is red flag? Usiniulize ni flag ya county nchi gani. Red flag. You know what's a red flag, man? So, if you've seen a red flag, if you are not in the inaitwaje? If you are not in the position of leaving that relationship right away, then you can just buy time in it.
Akili iko nini? Uko tu na hauko. Uko lakini hauko. Ukipata good lady,
Hiyo sasa si ni kucheza na feelings ya the other person, ama like uko ama hauko. It's either you're in or you're out. So kama umeona red flag, mwambie tu kuliko unaendelea kuboost boost ndo upate mwingine.
Mbona unaongea na sauti ya chini? Si ukue flexible na uongee.
Si mimi nakwambia, si nasikiza your point.
Sema.
So like, okay, sasa niseme nini?
Sisema kitu ulikuwa unataka kusema about how long.
No, already umesema story na kuboost boost. Unasema ni kama uko ama hauko.
If I've seen a red flag in someone,
You just tell them, mama.
juu juu mimi kivyangu, with my own experience,
Yes.
heartbreak haikujangi hivi once pwa. Like lazima uanzange kuona ama ni aje director? Lazima uonange ka red flags zingine. So hizo red flags nikisaanza kuona, najiondoa, moyo natoa, mwili ndio inabaki.
Inabaki.
Yeah. So
Mwili inabaki kufanya nini?
eh? Sina tulia tulia.
Sina kuuliza. Mwili inabaki kufanya?
Unajua ukitoa mwili lakini the worst thing in a relationship or the worst part of a heartbreak is you force yourself to move, like umetoa mwili lakini moyo bado imebaki.
Umetoa mwili, bado moyo imebaki. Ama ni moyo?
Heartbreak ile inafanyanga watu wanalia. You cry just because of your heart, right?
Eh.
Moyo bado inampenda lakini mwili unatoka, right?
Unatoka. Yeah.
So in this my case natoa moyo kwanza, moyo ikishatoka imeacha, mwili can live anytime.
Okay.
Yeah.
Lakini sasa mi for me, mi lazima nikuwe na my time ya kuheal.
One year is long.
Si long. Unajua kuheal ina help.
Guys, one year, higa achiel nyathwa mwaka
Eh, mwaka mmoja.
muhula
Hapana mwaka.
muhula ni nini?
Term. Sijui muhula.
Oh.
Muhula ni kama term. Term one, term two.
Mwaka moja, someone is just wasting a golden one year just to in a heartbreak. Imagine hiyo one year is enough for you to build another strong relationship.
You see, nikitoka kwa my previous relationship, kwa heartbreak, then niingie tena, ni move on sasa tuseme maybe after 2 weeks, nitakuwa tu najidanganya. Sitakuwa napenda huyo my new guy.
Why?
Si.
Okay, you can learn to love someone. That's why we always say walk in love, don't fall in love. You walk like you first, the first sight or the first step of you having this guy around, you don't love him more. Like you just, you love is past tense of like, if I'm not wrong, right? So you first like someone,
Then you love.
you come to love later. Don't love before you like. Like, then you love. Get to know this person.
Kwanza. But you know someone can pretend though. Utamjua akikuonyesha the other vision yenye yeye anataka wewe ndo uone.
Do you know? Do you know why?
Alafu umpende.
Do you know why in most relationships so many people hawatakangi hii mambo ya bestie? Waswahili wacha niongee kwa lugha cha Kiswahili sanifu, lugha cha Kosti, kikulacho kinguoni mwako.
Ne. Nguoni mwako.
Something that is eating you is right inside your cloth.
Ehe.
I.e. kunguni. Kunguni haiwezi kuuma na inatoroka inaenda kujificha mahali.
Iko tu hapo.
Iko tu hapo.
Eh.
Meaning, oh sorry guys, mimi si kunguni. I mean, meaning your successor is within your cycle.
Ehe.
Msichana amekuweka bestie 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 bestie.
Na wewe ukakubali ama?
Tulia tu.
Si umekubali?
Tulia tu. Like you're telling your man each and every time, huo ni bestie, Jerry ni bestie yangu, bestie yangu. Jerry is the successor because the little time that you are spending with Jerry, you are getting to know that guy in a friendship zone.
Ehe.
You know the don'ts, you come to know the likes, you know the character of these people. So moving in a relationship with this guy is as easy as A blink of an eye.
A blink of an eye.
Yeah. So the reason why most relationship partners don't tolerate bestie is because of successor. Okay? Sio sasa najua unataka kunikimbiza juu nilisema me I move in a day. Tumia akili, tumia akili, tumia akili, si eti nakupatia point ya kunipiga nayo.
Hiyo ni yako.
Tumia tu akili, madam.
Hiyo ni yako tu wewe vile umesema. But sasa mi hawezi kuja kwangu nataka tukuwe na relationship na heartbreak yako hata like ija last hata more than tuseme 3 months.
Guys, kwani huwa mna heal aje?
Hata 3 months ni kidogo. One year.
Because me, I believe if you are in another relationship, then it will help you forget the first relationship that you had.
Healing, sikia.
If you spend time with your new lady, it helps you forget the lady that you had that did something to you.
No, it won't help you forget.
Because if you remain single, like you don't want any money, you will keep on thinking of your past. This guy did me bad. This guy, you still blaming him.
Ni wewe ndo umetaka kumblame. Ni wewe ndo umetaka kusikiza, like ku think about your past. Okay? Unaona moving on ina kuhelp like ku identify the patterns.
Oh.
Okay? Like sasa tuseme healing, I mean healing. Una identify sasa the patterns za your past. Umepata? So let's say for example, mimi nitateka a year ndo ni move
Asa, what the hell are you still doing in year? Like a year, what are you still healing for? Okay, how nitauliza hiyo swali mara mbili. Ask me how long do I take to heal?
kwanza. Ehe, how long?
Hujaniuliza. Ask me how long do I take to heal?
How long do you take to heal?
Huwezi pita 2 weeks. Like three.
Utakuwa usha heal. Meaning huko unapenda huyo mtu.
Kitambo sana.
Actually hata kuheal,
Ah, niko na roho ya chuma. Hebu gonga hapa. Usigonge nguvu, pole pole tu utasikia ikifanya ding ding.
si umesema uko na roho ya chuma.
Gonga. Unasikia hiyo ding ding? Like roho yangu ni chuma. If I love someone, I don't become, you know there is a problem, there is a difference between love and obsessive.
Yeah.
You know the difference, right? So I don't be obsessed.
Yes.
I love, lakini napenda na plan.
Unapenda na plan.
First thing you should do, this is not just in a relationship or in love, but overall, learn to accept disappointment from those you trusted most.
But learn to
People change in a twinkle or a blinkle, twinkle of an eye.
twinkle of an eye.
Like mtu akifanya tu amesha change. They are someone different. So learn to accept those disappointments and train your heart to accept the disappointments. Asa, saa hii tuseme tu like we are not dating, example, like we were dating with you.
Example. Thank you.
We were just good, then all of a sudden nimeanza kuona characters. You know, you can't change once.
Yeah.
Like unapeleka mguu, napeleka mguu. So hiyo kupeleka mguu ndio nitakuwa naona, ai, this lady is not like kitambo. I try to change you.
Amechange.
I ask you, I mean, what is the yeah, you can't change, but I yeah, I try.
You can't change someone. Try.
Like naweka inakuwa like we discuss it. If you can't change, ma'am, I kosa ufanyiwi mara mbili. Kosa ni kosa ukifanya ya kwanza. Ukirudia kosa, hiyo ni mazoea. So meaning if you do like mistakes ni watu lazima wafanye, si ndio?
Yeah.
Umefanya mistake kwa relationship. Umerudia tena same same mistake.
But ina depend ni mistake gani?
You don't love me. Like maybe you can have a backup, or maybe you want to like umeanza kuonyesha red flag.
Ni mistake. Na hizo red flags zinakuja mbona?
Si ndio? Sasa si ndio tunakaa chini first one tunaongea, tunajua red flag inatoka mbona. We see the cause.
Of this.
Tunai discuss.
Then tunai discuss. Then after discussing, tena I see you doing the same same thing. No need of talking.
Unaachana sasa na yeye.
Sina simu alafu mimi najitoa.
Oh.
Siku yenye sasa nadhani eti sasa anakuhurt, kumbe ulisaa hili kitambo. Hata uko na success. Era chendo, monde chendo. Mapenzi inasumbua. Sema point yako, wacha kuniangalia.
Sasa niseme point gani? Si mi nishasema already. Me I'll take a one year to heal.
One year to, I want to know within this one year, do you still think of this man?
Sasa no healing sasa si ndo naangalia the reason.
What are you still doing in this one? You know, one year can change your life.
Okay, siwezi toka kwa kwanza kitu yenye iko hapa hivi order this hiyo a previous relationship tulidate for how long, tunaangalia tumedate for how long ndo itakuja kudetermine healing duration yako.
Aya, umedate 3 months, na take how long?
Ah, 3 months, 3 months hata hakuna kitu.
Like una take how long to heal?
3 months.
Uh-huh.
Ina depend tu, maybe after 2, 3 months. But ina depend tu. Hawezi rukaruka hivi, kwani we ni chura?
Okay. Okay, so ngoja. If you dated for 3 months, you take 3 months to heal. If you dated for 6 months, you take 6 months to heal. If you date for one year, you take one year to heal. If you date for 5 years, you take 5 years to heal. You will be old. Don't take too long to heal.
Lazima ukuwe na time ya kuheal.
Move.
Usimove haraka to a new relationship.
Ndio najaribu kujua, nataka kujua. Kiswahili is a problem. I need to know.
Yes.
What the hell are you doing in this one year of healing? What are you healing of? Like what? Like, because healing is forgetting of your, if you can think of someone for one year, you are obsessed. You didn't love that person, you are obsessed
Unaona healing, it doesn't mean ati you're thinking of that person. Sawa, it's about you. Ndio ukikuja kuingia in a new relationship, you are good. Tuseme for example, maybe ulikuwa attached to that person. Unaona? Kwanza attachment hiyo ndio mbaya kabisa. Umekuwa attached.
to that person.
Yes, mmedate, let's say mmedate for 5 years. 5 years ni duration kubwa sana by the way in a relationship. So hapo 5 years, then kitu ikatokea tu and maybe yeah, haukuwa una expect.
You broke up. Guys, ni kama nimegusa roho ya Hassan. Hassan is very, amerudi like kitu imemwambo. Funguka.
Kuni humble aje?
Like sasa unaongea pole pole, like are you going through this thing?
Unataka ni shout?
Like I need to know.
Sasa unaenda guy.
I need to, nimekuachia so. Nimekuachia so. Sasa piga piga.
No, si nimekuambia heartbreak, the last heartbreak yenye niliwahi kuwa nayo ni kitambo sana.
Nikiongelelea mambo ya heartbreak ni kama nakugusa.
Hakuna mahali unanigusa.
How are you attached? Like explain to me. Ilikuwa nini ya relationship ya how long?
Nini hiyo ilikuwa yangu?
Last one.
The last one ilikuwa ya no, nikikwambia utaanza kupiga ma calculations. I know you, I won't tell you.
Specific.
Hii sisemi, lakini nilikuwa ni
Sipigi. Sipigi. Nidanganye something close to it.
ilikuwa 7 years.
Nidanganye na one year. Nidanganye na one year.
Sasa nikudanganya na one year utacalculate tu. Surely. Nikikwambia 7 si utasema ilikuwa 6, wewe would this. But guys, for me I'll have to take some time. Hata si like si lazima ifike one year. Hiyo ni kulingana na mimi.
Bwana. Guys, sema point yako niseme, unaniwasa.
Na kuwasha
Hiyo kitu inaniwasa.
na nini?
Wasa.
Hmm?
Like, so if, because you yourself, you have a qualification, you have your own qualifications of a man you need, right?
Of course.
Unasema wewe unakaanga chini ukisema if I get a man who does this, this, this and this to me, that's a perfect man to me.
In this process of healing, this man comes. So you won't slide, you won't get into the relationship with this man just because you are still healing of something that it won't work. You are giving time for that heartbreak.
But sasa hata kama this guy amekuja hiyo time yenye na heal na kama sijamaliza, if I'm not ready kukuwa in a new relationship, sitajidanganya niingie in a new relationship. Hiyo itakuwa ni kama rebound. I'm just using that person
To heal.
To forget the other
But you can use her or him to forget the person.
Him.
Him or her.
Ah, him.
Her is for me, him is for you.
Okay.
Yeah, you can use the person, like new person in that relationship. Sindio? You use him to forget your past. Then after forgetting your past, you build a life with him.
Pardon. Ati I use this new guy to forget.
Nitumie nani kama example ndio uelewe vizuri?
Si ni mimi tu.
Wewe na nani? Tafuta mwanaume mmoja.
Wewe. Si ni example, for example. Si ni for example. Aya. Leta. Na kutumia kusahau nani? Okonko. Guy. Director.
Eh.
Sawa, acha tutumie director, tutakutumia kama example.
Okay. Aya, unanitumia kusahau director. Of course, a relationship yenye li last, you must have that attachment, like ka strings zingine bado zimekuwa attached. You just move in and this ni shida gani? Like if you use me to forget the man, you know the problem only
I don't love you.
the problem only comes when you use me to forget the man, then after forgetting you leave me too. That is where the problem is.
That's why unafaa kukuwa na your own time of healing. Ukue ni maybe tuseme kama ni 1 year ama 6 months bila kukuwa in a new relationship. Unaona, your own time.
Guys, kitu tunabishania ni kitu rahisi sana. Ni kitu rahisi, kitu kidogo hivi.
Wacha nilikuja.
Wani ya huyu msichana bado anafanya nini kuheal? Kuheal. What I believe, they are not torture. These are just lesson learned.
Yes.
Kama you used to buy your man, you used to take your man on vacation and he dumped you despite doing all of these things. Why can't you just move in a new relationship? Then you don't do this thing.
But kama let's say kama for example nilikuwa attached to the person. Nilikuwa nampenda sana. Hadi I was like, sasa tusifike kwa obsession.
Si umrudie,
Siwezi juu sasa imeisha hivyo.
si umsahau. Kwani kusahau mtu ni dakika ngapi? Guys, kusahau mtu ni dakika ngapi?
Hujai kuwa attached to someone, si ndio?
Mimi
Eh. But hiyo ndio kitu yenye nilikuja kurealize, attachment ni mbaya.
niulize the longest.
Usiwahi, hata ukiwa in a relationship, try as much you guys understand each other, lakini usikuwe attached because this person is there temporarily. Okay? Atakuja kuache tu siku moja. So attachment, mi nilikuja tu kulearn hiyo heartbreak yangu ya kwanza.
Aya, wewe ukiingianga kwa relationship unawekanga like do you always think outside the box, like if tukiachana, unaingianga na hiyo mentality kwa relationship?
You have to think outside the box.
Like what I mean is, msichana, you are in a new relationship na like you are in a new marriage, ndio mmeolewa.
Marriage, marriage.
Yeah, marriage, relationships, marriage starts from relationship, right? You are in a new marriage, like ndio umevalishwa ile kitu ya signing documents na ushauliza swali ya sijui nani, procurement, no, not procurement, like ushaanza kuuliza swali ya if we divorce, like you are in a new na already ushapita ile, you are very sure that one day you will have to divorce.
What next? Sasa mbona ukuwe very sure utakuwa like mta divorce?
Yes, hizo ni vitu zenye ziko, but there are some kind of people wenye wanaingianga wakiwa na hiyo mentality.
Okay.
Like msichana anakufanyia kitu ama someone is doing this one for you, then anakuambia utanikumbuka na hii tukiacha. What the hell?
Wewe ushaiachiwa nini ukaambiwa umkumbuke nayo?
Boxer.
Yake. Alikubaia boxer.
Ananiambia utanikumbuka.
Oh, so hadi unamkumbuka nayo hadi sahi.
Nimkumbuka.
Unamkumbuka mbona guy aki alitupa boxer yako. Mbona mtu anakubuyia gift unatupa hata kama mmeachana?
Silizeeka hapa chini yake linaruka.
Oh, ulikuwa unavaa kila siku. Guy, ulikuwa unampenda.
Ah ah.
Ni nini?
Ilikuwa kitambo.
Haya. So mi nishasema point yangu by the way.
Ah, hii point yenye niko nayo, hii point yenye nimesema. Yeah, you are getting in a relationship and you already know like you are doing something with an aim that you will mtawachana.
Basi usiingie kama unaingia kama you're getting into a new relationship na unaingia na mindset ya mtaachana, usiingie kwa hiyo relationship basi.
Train yourself. Like I said before, train yourself.
Be ready.
Be ready for anything, anytime.
Yes. Yes.
Right?
Akikuacha it's fine.
It's fine. But you don't end up blaming all men just because you were left with a guy mwingine mfupi mwenye amevaa short ya black na shati ya black moja tu.
Akibaki it's okay.
Not all men are the same.
Oh,
Maybe try me, try me. Eh? Sijasema ni try, like nimesema for example, eh?
guys, ati try.
Not si ati ana try. You know, kuna kwanga na wanaume wenye wako na kiburi like anaamini anasema if I want a lady I can just it's a just matter of doing.
Ashakuja unakohoa shaingia. But guys, usimove into a new relationship kama hujaheal.
Okay.
That is kama your previous relationship ulikuwa attached na mlikuwa mnapendana. Guys, kama mlikuwa mnapendana mkaachana, give you, cause hiyo healing duration pia inaweza fanya mkakuja mkarudiana. That is kama mlikuwa mnapendana.
So you give second chances. Ah, guys, that's a different topic. That's another topic. Tugusie hiyo kidogo. You give second chances. Like someone disrespect.
If you love someone unaweza mpatia a second chance.
No, man. We don't give second chance for disrespect. Ama kama hatu, you know, wait, Asam.
Ina depend ni nini.
You know what's a breakup? Breaking up simply means like you no longer want that person in your life.
Okay.
Hizi zenye mnafanya kosa ndogo ndogo mnanuniana, hizo si heart break up.
Hiyo si, yeah.
Yeah. So the moment that you've involved yourself in a breakup, meaning it's over.
I get break up. It's over.
Why do you mbona una accept again in your life? Hata kama ulimpenda, like do you know wanaume wanakuanga wajinga. If I do you something stupid then you tolerate it,
Alafu nirudi, utaendelea kufanya hivyo, right?
ntanini huyu hawezi niwacha, huyu nitamuendelea kufanya.
Ah. Sasa ushatuambia.
Nishawaambia hiyo ni true.
Tunajua.
Yeah, so don't be desperate of love. Don't give second chances. If someone disrespected you, if she comes back or if he comes back, he or she is coming to destroy you. Cameraman hapo ungenizoom, nasema vitu za maana, nasema vitu za maana. Yeah, if someone disrespected you, don't let them back. They're coming to destroy you.
Okay.
Live your life, move on, and you'll get a better person. But don't leave a good person, don't reject a good person just because your previous relationship was toxic. Man,
Ati don't?
don't reject a good man just because your past relationship, you are still healing. My past relationship was toxic. Na kupiga kijembe na uoni. Guys, nimetumia kizungu, yeye anaelewa Kiswahili.
Hapana, hapana, nimeshashikanisha. But sasa this new guy, wewe unajua wewe ndo hujanielewa. You see the gap, hiyo gap, hiyo the healing gap, it's not about being broken.
If
It's about undergoing under construction. Going under construction.
renovation, people can still live in a house where renovation is taking place. You only shift.
You go to another room. If that room is finished, you move here. They
Haya, so unaona sasa, so you go to another room, alafu unarudi sasa. So unasema tunaingia in another relationship, then you're going back to the previous one.
Bwana, mimi msichana huwezi nipea shida. Yeah. Guys, let us know in comment section.
Anyway, yeah. Mtuambie kama like ni how long unaweza move on after a heart na a breakup, I mean. Like kama healing process iko sawa ama you just unarukaruka tu hivi kama chura. Anyway, unajua kila mtu ako na nini yake. So you tell us guys.
What's up, guys? You keep on subscribing to my YouTube channel, Wuod Adhis TV Show. Keep on sharing and doing all the things, guys.
Yeah. Like.
Next episode, man.
See you.